Maana anasema mwanaume anabadilika tabia anayotaka kuwa kwa mwanamke anayempenda.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukashangaa kukutana na mwanaume ukasema kila siku unalia, lakini kuna mwanamke, mwanaume huyo huyo ambao wewe historia na wewe uliokuwa naye hujai kufurahi, hujai kwenda dina, hujai kununulia kiatu, hujai kufanya chochote zaidi sana, mnakutana tu kwenye giza.
Mm. Mm.
Lakini kuna mwanamke ambaye akiwa naye ana show off, anampa chochote anachotaka. Kwa hiyo usilazimishe tabia ya mwanaume ambao ulikuwa naye unahisi kwamba hataweza kuja kubadilika.
Mm.
Kila mwanaume anabadilika kwa mwanamke ambaye anamtaka yeye.
Mm.
Kwa hiyo unaweza ukakaa na mwanaume miaka 6 sababu anasema atabadilika leo, atabadilika kesho. My dear, you're just wasting your time. Kama ni wa kubadilika, just right on time utamuona kwamba huyu ni wa kwangu.
Mm.
Haiwezi kupita hata miezi 6 utaona matokeo na utaona kabisa kwamba huyu dalili za mume hapa naziona.
Mm.
So tusitumie nguvu kubwa sana kuwa kwenye, na ndo ambacho unakuta wengi kinatukumba kwa sababu unahisi kwamba nikitoka kwenye maisha ya shida na mtu kuna siku atakuja atanioa.
Mm.
Umeelewa?
Au alikuoa mkiwa mna shida alafu akaja kukuacha, unajuta, alinifanya hivi, mi nimehangaika naye, why?
Yes. Sasa kuna tofauti kati ya kustruggle kwenye maisha na kuna tofauti ya love. Kwa hiyo vingi vinaweza vikatokea, lakini I prefer mwanaume ambaye ameanza chini na mwanamke when they are separating, ahakikishe yule mwanamke financially yuko vizuri, kama kweli amepata utajiri au chochote kupitia yeye wakiwa wote pamoja.
Mm. Mm. Kupitia yeye.
I prefer that kwa sababu naiona ni kama baraka, lakini tusing'ang'anie.
Mm. Mm.
Unahisi kwamba huyu mwanaume nimechuma naye, nimetafuta naye from zero, sasa hivi ana mandege, ana nini, kaniacha, kwa hiyo kaniona mimi sifai. As long as huyo mwanaume amekupa cha kwako unachostahili, hata kama mkufunga ndoa mko mnaishi tu and all that, mimi naiona ni baraka.
Mm. Mm.
Using'ang'anie kwa sababu unang'ang'ania maradhi, unang'ang'ania matatizo. Kwa sababu mapenzi ni mazuri sana mkikutana wote mnapendana.
Mm. Yeah.
So sweet, yani huwezi kuhisi hata chembe ya tatizo.
Mm.
Lakini ikiwa kuna mmoja ana force, inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu utajikuta kila siku, mwisho wa siku unaweza ukapata bipolar.
Ma depression.
So umeelewa? Kwa hiyo tusiforce vitu.
Maana tunaziona bipolar.
Yani ukiona, kuna siku moja niliwahi kusema hili neno, wanaume, baadhi ya watu waliokuwepo walikuwepo wanaume wakaniambia ni I wish demu wangu asisikie hicho ulichokiongea Mashura, kwa sababu ni kibaya sana.
Mm.
Nikamwambia ngoja nikwambie kitu. From my experience ni kwamba wanawake wengi tunaumizwa kwa sababu kuu moja.
Mm.
Mimi leo hii Diva niko na mwanaume mmoja as my boyfriend.
Mm.
Si cheat na ananisumbua.
Mm.
Sawa eh? Natolea mfano.
Mm.
Ananisumbua kweli huyo mwanaume.
Mm.
Lakini uko naye tu unang'ang'ana naye. 1 month, 2 months, 6, mwaka, miaka 2. Huoni dalili ya pete wala huoni dalili hata ya kukushika kidole cha pete akakipapasa.
Mm.
But you are still there. Mwisho wa siku anakuja kukupa bonge moja la tukio.
Yeah.
Mnaachana. Imepita miaka mingapi? Miwili.
Miwili.
Lakini wakati anaachana na wewe unakuja kusikia taarifa within 2 weeks huyo mwanaume huyo huyo anaoa.
Mm.
So akili ambazo huwa wanatuchezea wanaume ni kwamba mwanaume mpaka anakuja kuoa kabisa, huyu ndo mke wangu wa kuoa, hawi na mahusiano na mwanamke mmoja.
Mm.
Na ndio maana unakuta mpaka anakuja kumake a decision ya kwamba huyu ndo mke, ina maana kashakutana na kila aina ya mwanamke ambaye anamuona, huyu hapana, amepelea vitu vitatu, huyu amepelea vitu viwili, huyu nikijumlisha hichi na hichi, she's a wife.
Mm. Kweli sipati kitu.
Lovey dovey.